My friend, nilienda kijijini kwa kina shoga yangu, kilichonikuta huko sina hata hamu. Basi mwenzenu, kuna shoga yangu mmoja hivi ambaye tunafanyaga naye kazi ofisini. Sasa tunafanya kazi wote, tukaunda urafiki nini, tunaongea vitu vya hapa na pale hivyo. Siku moja wakati tupo kazini, mwenzangu akapokea simu. Ghafla akaanza kulia. Nikaanza kujiuliza huyu analia nini? Mimi ndo shoga mtu, ikabidi nimfuate namuuliza unalia nini? Nimefiwa na mama yangu. Nikaenda nikambembeleza na kuambia watu wakaja, tukambembeleza, kalia, tukamwambia lia, maliza uchungu wote, ukimaliza utatuelezea vizuri. Basi akalia akamaliza, alipomaliza akasema mamangu amefariki. Tukampa pole, tukamuuliza utasafiri, akasema ndio, inabidi nisafiri kwa sababu ni mama yangu, lele mambo ya hapa na pale hivi. Basi bwana, sasa pale ofisini akatakiwa mtu ambaye atasafiri na shoga yetu na shoga yangu. Kwa sababu mimi ndo mtu wake wa karibu, nikaambiwa wewe ndo usafiri naye kwenda kijijini. Nikakubali haraka haraka. Tena hapo sina naniliu. Si ndo naona kama ushoga yani vile namfanyia kitu kizuri shoga yangu. Kwanza niwapieni tu, niwape feed, yani nawapa background sasa. Shoga yangu mimi ni mtu mwenye sifa. Yule dada ana sifa yo. Kuna watu wana sifa lakini dada kazidi. Yule dada anakuambia ofisini anataka aonekane kwamba yeye ana maisha mazuri, yani kwamba yeye ndo anakula vizuri. Sisi kawaida mwenzangu tunakulaga ugali kawaida ofisini, tunakulaga ugali wali, mama ntilie hapo anajuaga mwenyewe. Mchana ukifika anapiga simu ugali au wali, lakini shoga yangu mwenzangu mimi hataki masuala ugali wali. Yeye ni chipsi kuku, chipsi sijui kitu gani kitu gani, viji sausage, nyama choma hivyo. Inatoka nguo gani asinunue? Fashion gani ambayo itatoka nguo mpya asinunue? Shoga yangu lazima atanunua, nakwambia. Hapitwagi na kitu chochote kile, hapitwagi na fashion, hapitwagi na viatu. Yaani akiona kitu chochote anakuambia nitakipata tu hiki kitu. Sasa anapoishi ofisini kwetu sisi tunalipwa gani? Tunalipwa kama 800,000 hivi. Ukichanganya na marupurupu hivi unaweza ukapata hata 1.5 milioni. Yaani kuna kuaga kuna bonus nyingi sana. Kuna bonus nyingi sana, just know that. Kwa hiyo unaweza kafika 1.5 milioni. Kwanza picha inaanza, shoga yangu kapanga nyumba ya 500,000. Sio naelewa vizuri. Kapanga nyumba ya 500,000 na yuko mwenyewe. Anamfanya kazi. Yuko mwenyewe ndani. Sijui unanielewa vizuri. Anaishi yale maisha expensive, expensive life. Anapenda kutoka hatari. Weekend nakwambia hakuna bar, hakuna club, hakuna sehemu yoyote ile ambayo inajulikana sehemu ya starehe, sijui kitambaa cheupe, sijui wapi wapi ambako haendagi. Anazurura yule binti, anafanya anasa yule binti, anafanya mambo yule binti. Sasa mpaka nikawa namwambiaga wewe kwa nini hata usinunue hata kiwanja hivi, ushanunua hata kiwanja? Maana kuna kipindi nilinunua kiwanja akawa anaongea ananiambia, Lizzy wewe, yani wewe na umri huu unahangaika kwenda kununua viwanja my friend. Badala uishi maisha mazuri unanunua kiwanja unakuja unajenga nyumba, labda unapata ajali unafanya nini? Kula maisha kwanza, ukiona maisha yashaenda enda ndio uje ununue kiwanja. Nikamwambia shoga yangu hauna guarantee na Mungu. Kesho umevunjika mguu hauna pa kwenda ndugu yangu, wewe utaenda kukaa. Kesho umevunjika mguu utaenda kukaa wapi? Utakuwa mgeni wa nani? Jenga, nunua kiwanja. Akagoma. Kwa hiyo anaishi maisha ya starehe. Yeye kila iPhone ikitoka anayo. iPhone 17 imetoka anayo mpya tena ile ya GB kubwa. Anafanya nini? Hakuna hata cha maana anachofanya. Kuna vitu ambavyo anavyo mpaka unajiuliza hivi vitu anavyo ananunua hata vya nini, kwa sababu havina hata maana. Basi bwana, turudi kwenye issue ilivyotokea. Basi ofisini tukakubaliana kwamba mimi ndo natakiwa nimpeleke kwao, nimsindikize kwao. Mimi nimefurahia sasa naenda kwao. My dear, sikuwa nimejiandaa na nitakachokikuta. Yaani najuta, yaani ningejua najuta nisingekubali. Basi tukaenda nakwambia. Tulivyoenda nakwambia tumefika huko mkoani kwao, tulivyofika tukashuka tukapanda Noah. Tumepanda Noah, tumeenda huko ndani ndani huko maporini nakwambia tumefika sehemu Noah imeshindwa kwenda. Inaishia hapo, wanasema Noah inaishia hapa, kuna pikipiki, ndio pikipiki inabidi mpate pikipiki. Tukapanda pikipiki my dear. Tumepanda na pikipiki tumeenda huko milimani huko mpaka nikawa namuuliza, huku una uhakika ndio nyumbani kwenu? Ananiambia yes, ni nyumbani kwetu. Yaani ananiuliza mimi nyumbani kwetu unamaanisha nimesahau? Nikamwambia hamna bwana, majonzi sana umesahau kwa sababu ni milimani huko nakwambia. Tumeenda nakwambia tumefika huko ndani ndani. Tukafika kuna sehemu kuna kajumba kapo tu, yani hapo kajumba ni yani kijumba ambacho ukiwa humo ndani hauwezi kuvaa nguo. Sio, unanielewa vizuri? Kwa sababu yani kuna matobo. Kuko kama zile nyumba za udongo ambazo zimesuswaga miaka na miaka, kwa hiyo zikabomoka, zile zimekuwa na mashimo mashimo. Tukafika na kuambia, nikaona watu sasa wako pale nje. Ndio nikasema hapa ndio msibani. Nikasema nisiongee sana. Nikasema au labda, nikajiambia au labda amekuja kwa mganga, au labda nyumba zao ziko sehemu nyingine, kwa sababu kweli si maporini maporini, labda nyumba yao ipo sehemu nyingine, labda hapa ni kibanda, labda wamekuja kufanya mila. My dear, Pale ndio palikuwa nyumbani kwa shoga yangu. Nimekaa nakwambia, nashindwa kuuliza, nashindwa kumuuliza kwa sababu naona ataniona kwamba yeye ni wewe. Naona kaa ataniona mchawi, umekuja msibani au umekuja kuuliza kwetu, sikumuuliza chochote. Sasa baadaye kidogo hivi nikawa nimebanwa, nakwambia, na tumbo. Naona ni wasiwasi na kule nilipofika nakwambia nikawa nimebanwa na tumbo. Nikaomba naomba niende chooni. My dear. Kwanza wakanishangaa chooni, nikamwambia yeye nimebanwa na tumbo. My dear, mtoto akaingia ndani akabeba kopo, akaniambia twende. Tukawa tumeenda, nakwambia mbali, tumetembea sehemu kama dakika 5. Imagine sehemu kama dakika 5. Tumefika tukakuta kuna kimto, yani kimto sio hata kimto, ni kama kidimbwi tu, kina maji machafu. Akaniambia dada, inabidi uchote maji hapa, ngoja nikuchotee nikushikie maji ya kunawa. Mimi tena haya maji ndo naenda kunawia nani leo? Mpuchocho. Nikasema haya, lakini maisha ya watu hautaki kuyafanya nini, hautaki kuyaongelea. Basi bwana, tukaenda tumefika kwenye kichaka. Ananiambia dada hapo. Nikamwambia dada hapo, dada hapo nini hapo kichakani, jisaidie. Sisi ndo tunajisaidiaga huko. Tulikuwa na panga, nakwambia akafukua, akachukua ile panga akafukua fukua pale chini, akaniambia ajisaidie. Dada njia si utaikumbuka? Nikamwambia we nisubiri. Naikumbuka njia wapi? Tumetembea zile ya dakika 5 maporini huko, hakuna hata nyumbani, unaona nyumba moja, unakuja kuona nyumba nyingine mbali huko. Mimi nakumbuka wapi? Nisubiri. Akanisubiri. Nikafanya vya kufanya pale, nakwambia kwanza hata vikarudi ndani. Nikamaliza, nikamwambia twende turudi, tukarudi. Tumefika pale sasa nina kiu. Nikamfuata shoga yangu nikamwambia nina kiu, naomba unisaidie maji. Nikamwambia zunguka huko nyuma, zunguka huko nyuma kuna naniliu, kuna tenki la maji, nenda kanywe. Chukua kikombe hichi hapa. Si ndo nikachukua kikombe? Si ndo nikazunguka huko nyuma? Sio kwa dharau jamani, my friend. Ni pipa, lile pipa la bati, yale mapipa ya bati yale ya chuma, sijui bati lile. Lina kutu. Alafu maji ni machafu na yana wadudu. Wanazunguka zunguka pale hivi, wanazunguka zunguka hivi. Yo. Sasa nikasema hapana, nikasema hapana, hata sina kiu. Nikasema sina hata kiu, mwenzangu kiu imeisha. Sikunywa yale maji, nikaenda nikakaa, nikamuuliza shoga yangu kwani hakuna namna nyingine ya kupata maji? Akaniambia hakuna, yani hapa inabidi labda atumwe mtu huko barabarani. Sasa tumefika nyumbani usiku, akaniambia yani kwa sababu yani saizi giza limeanza kuingia, mtu hawezi kwenda barabarani mpaka kesho. Shoga yangu nililala hivyo hivyo bila hata kunywa maji, bila hata kufanya chochote, kwa sababu my friend nisingeweza. My dear, nikaanza kujiuliza maringo yote huyu binti anayoyafanya mjini, kufuru zote anazofanya mjini, hata pipa kuwanunulia nyumbani kwao ameshindwa. Sasa tukawa kesho yake sasa bado msiba hapo bado hawajazika. Kesho yake nilivyoamka nikasema jamani, mimi nina nini? Nina kiu, nataka maji. Ndio huyo kijana akasema ngoja niende dukani, nikamwambia twende wote. Akaniambia dada, lakini mbali, twende. Nikamwambia twende, twende wote. Lakini sasa kila nyumba ninayofika naona tu ni nyumba za udongo, lakini zimejengwa vizuri, zimesakafiwa vizuri at least, yani zimepigwa kama plaster, yani ni nzuri tu, yani japokuwa ni kijijini lakini ni nzuri tu. Alafu nikawa naona mirija, ni mirija au mabomba yale yamepita pita huku, nikawa namuuliza haya mabomba ni ya nini yaliyopita huku, inamaanisha kuna maji ya bomba? Akaniambia hakuna maji ya bomba, ila kwa watu wa hapa kijijini ambao wana uwezo wanachukua hizi pipe hizi mirija ya wanaunganisha huko mtoni, alafu kuna nini sijui ni pampu wamechangishana, kuna pampu ambayo ina pampu maji inasafisha maji yanakuja majumbani kwao, lakini sisi uwezo hatuna, ndio maana sisi tunakunywa maji ya pale kwenye kidimbwi. Hey. Nikaenda dukani nikarudi. Nilivyorudi nikamwambia shoga yangu, hebu njoo kwanza. Nikamwambia hivi, serious kufuru zote. Akaniambia kwanza naomba uniache, naomba usubiri kwanza msiba upite. Yaani hapo yeye mwenyewe akawa ananikwepa kwa sababu najua alikuwa anahisi nilichotaka kumwambia. Basi kesho yake akawa amezika msiba, tumekaa kama siku mbili hivi ndo nikamfuata nikamwambia shoga yangu wewe. Yaani majigambo yote, kuongea kote, kupiga kelele kote, hapa ndio kwenu. Umeshindwa kuwapa hata shilingi, umeshindwa hata kuwapa yani hata 500,000 ungewapa ingewasaidia sana. Yani nyumba wange naniliu vizuri, wangechapia vizuri, wakachangia hata wachukue pampu huko, unawacha wanakunywa maji yenye wadudu. Wanaenda wananao na maji machafu kule kisimani kule, maji ambayo ukinao utapata UTI saa hiyo hiyo. Unashindwa kwenda kuwalipia ndugu zako chochote. Eti hamna, kwani mimi sina kaka zangu wao wameamua tu kukaa huko maporini, kwani mimi nifanye nini? Kwani mimi si mtoto wa kike? Kwani mimi ndio natakiwa nisaidie familia? Nikamwambia shoga yangu, ona aibu. Hapa sasa mimi umenileta mimi shoga yako, ukipata bwana unampeleka wapi? Eti kama mwanaume ananipenda tu atakuja kwetu, atakuja kupana. Nikamwambia shoga yangu, ukipata mwanaume mwenye akili zake timamu ukamleta hapa ni kwenu na akaona maisha unayoishi, shoga yangu atajua wewe ni mchoyo. Atajua wewe ni mchoyo, hata watoto wake siku moja wataishi maisha ya shida kwa sababu wewe kweli ni mchoyo.
Nikamsema nakwambia, ndo akaona aibu, akaenda hapo kijijini, ndo tukawa tumeenda kwa mwenyekiti sijui wa kijiji, akaenda akaulizia masuala ya kulipa maskini ya Mungu. Tumeenda kwa mwenyekiti wa kijiji, my friend, can you imagine wale watu wanalipia shilingi 10,000 tu kwa mwezi na wanapata maji masafi. Sijui unanielewa vizuri, yani hata uwe na familia ya watu wangapi, yani ni 10,000 hivyo, kwa sababu wanajua wenyewe vitu vilivyo. Nikamwambia shoga yangu 10,000 tu inakushinda. 10,000 na kuwanunulia mabomba na kuwanunulia hata matenki ya kuwekea maji yale ya plastiki, unawacha na lile dude ambalo limepasuka pasuka huku juu, nakwambia likikuchana lile unapata tetanus unakufa hapo hapo. Shoga yangu ndo ananiambia hamna bwana, wewe hujui tu. Nikamwambia shoga yangu huku uondoke, ikabidi niwe mkali, nikamwambia kanunue, kawanunulie. Ndio tukaenda mnadani, nakwambia ni mbali hatari na kwenyewe. Tukaenda mnadani, nikaenda huko nakwambia, nikawa nachagua vitu naangalia, akitaka kulipa naangalia pembeni. Nikaenda nikawachagulia vitu nakwambia, maana kuna wadogo zake pale wameachwa wadogo, mama yao alifariki akiwa anajifungua, kwa hiyo kuna mtoto mchanga pale, maskini ya Mungu, angeishije mazingira yale? Ndio ikabidi ananiliu anunue vitu, anunulie mapipa, akaingiza maji ndani, akaingiza maji, I mean akaenda akanunua mabomba akaingiza maji. Nikamwambia wachimbie na choo, hata so bei, alafu 20,000 wakawachimbia na choo vizuri tu, choo kizuri. Nikamwambia asimamie, nikamchangia hapo, nikawachangia na hela, nikamwambia wakinaniliu wakiezeke, kikaezekwa vizuri, ameondoka pale, kuna choo, kuna bomba pale. Nikamwambia na ukipata hela uje uwape hata wananiliu sola, kwa sababu kijiji chote kinataa, watu wana sola, ila pale kwao tu ndio kuna giza totoro, kuko kama pori. Tulivyorudi mjini nakwambia, akaanza kuja kwa wafanyakazi wenzangu, akawa ananisema, nakwambia analalamika, Lizzy ana tabia mbaya, Lizzy ametaka kunifilisi, Lizzy sijui alitaka kuingilia mazingira, Lizzy ameingilia mananili yetu kwa watu, Lizzy sijui kafanya nini. Nikamfuata nikamwambia, sikiliza shoga yangu, nina video nilizirekodi. Kama hujui, nina video nilizirekodi mazingira ya kwenu, endelea kuongea niwaonyeshe, niwaambie haya ndio mazingira yenu, na ndio maana nilifanya nilichokifanya. Ndio akakubali. Ndo akaniambia basi Lizzy samahani, ikabidi aende kuwaambia wafanyakazi wenzetu, samahani, nilikuwa naongea tu, tulikuwa tumegombana na Lizzy lakini tushapatana. Nilichokuwa naongea ni cha uongo. Sifa mjini, sifa, mna sifa, mawigi kila wigi, mawigi ya gharama, simu za gharama, vitu vingi vya gharama, lakini kwenu mnaishi vichakani. Mungu anisamehe, lakini kama una uwezo kwenu unashindwa, yani kama una uwezo, yani like serious, hata choo kama una uwezo kwenu. Afu mpaka nikamuuliza gau, labda kwenu kuna historia ya uchawi, maana unajua kuna vijiji vya uchawi ambavyo kweli ukifikiria kujenga moyo unasita, kwa sababu unajua yani ukijenga tu wachawi wa kijijini watauliza vizuri aliojenga ni nani na cha moto utakiona. Akanambia hamna hata historia ya uchawi, kwa sababu pale kijijini niliulizia akasema hata hicho kijiji hakinaga hata historia ya uchawi. Alafu watu hapo kijijini watu waliohamia kutoka vijiji tofauti tofauti, kwa hiyo pale hakunaga hata wenyeji, kwa hiyo ni kila mtu ametoka sehemu yake, wamekuja, kila mtu amekuja kuanzisha maisha yao pale. Kwa hiyo yani hakuna hata mambo ya uchawi uchawi, labda kama yapo hakuna mtu hata anayejua, lakini wanaishi kwa amani, wako vizuri. Sifa, kila kitu cha bei, lakini nilimsema yule msichana, nilimsema mpaka mwisho wa siku akaamua. Nikamwambia alafu unajua una wadogo zako wako huko wadogo wadogo wana maisha magumu, unaishi huku, unaishi nyumba kubwa, nyumba ya vyumba viwili na sebule, unaishi na msichana wa kazi unamlipa bure, wadogo zako wako kule wanateseka, si bora hata uwachukue, uweze amini. Sasa sijui ni kwamba nilimbadilisha, sijui kwamba alifanya nini, lakini akawachukua wadogo zake wa mwisho wawili, yule mmoja ambaye mama yao alifariki akiwa anajifungua na mwingine anayemfuatia huyu hapa, na ndio anaishi nao vizuri sasa hivi, anawalea na anawapenda kama mama yao, na naonaga anaongea na nyumbani kwao vizuri, sijui nini kimeisha, sijui nini kimeisha, anawafanyia hivyo. Mpaka msemo, mpaka tuseme, nakwambia. Sifa tu. Aya, mimi bado nasubiri nini? Tukakuchumwe. Bye.